Vipi, habari za wakati huu? Karibu sana katika chaneli yetu ya YouTube. Leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja kuendesha pamoja. Leo naendesha kutokea hapa SGR mpaka Ubungo. Hapa ni mataa ya Kamata, na hapo mbele hapo ndio kituo cha SGR kilipo hapo mbele hapo. Kama ukiangalia kwa juu upande wako wa kushoto unaona kuna treni hapo inasubiria kuanza safari hapo. Nafikiri saizi ni asubuhi saa 3, hiyo ni treni ya Morogoro. Kwa wale wasiofahamu, hapa ndio treni zinaanzia hapa, ndo kituo cha SGR cha Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo treni zote zinaanzia hapa. Na hapo mbele hapo ni Central Police, hapo ndo Central Station, hapa ndo kulikuwa treni ya zamani ile ya zamani kabisa ndo ilikuwa inaanzia hapa. Na hizi hapa hapo kushoto kwako hizi ndo ofisi zake za treni za zamani kabisa. Na kulia hapo ndo Central Police. Maeneo haya yote yanaitwa station, maeneo ya station kwa sababu ya hiyo station ya treni yani. Hapa ni Clock Tower, ni maarufu sana hapa ndo sehemu kongwe kabisa ya Dar es Salaam yani. Zamani hapa ndo ilikuwa center, kama center ya mji kabisa. Na inaitwa Clock Tower kwa sababu ya mnara huu wa saa, huu mnara wa siku nyingi sana. Kwa hiyo ni jina la siku nyingi sana, miaka na miaka. Hii tunaupandisha, hii tunapandisha na huu mtaa. Huu tunaenda kutokea Mnazi Mmoja huu mtaa. Hizi bajaji zinatokea feri, zinawachukua watu Mnazi Mmoja hapa zinawapeleka feri. Watu wengi wanatumia usafiri wa nani, wa bajaji. Wakishafika Mnazi Mmoja wengi wanatumia usafiri wa bajaji.
Hapa ni Mnazi Mmoja, kuna ujenzi unaendelea kwa sababu kuna barabara za mwendo kasi zinajengwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hizi kuna ujenzi unaendelea. Shida kubwa ya Dar es Salaam bwana, daladala zinasimama kila sehemu. Yaani unaweza kukuta hamna hata foleni, ni daladala tu amejiamulia kusimama kuchukua abiria hapo. Anasababisha foleni kubwa. Haya ni mataa ya Mnazi Mmoja na Lumumba hapa. Ukienda huko mbele unaenda barabara ya Uhuru. Hii tunaingia hii ni mataa, ni barabara ya Lumumba hii. Hapa ndio makao makuu ya CCM kwa Dar es Salaam, kwa Dar es Salaam yapo hapa, ofisi zao ziko hapa. Kwa hiyo yote ni barabara ya Lumumba, na yenyewe ni barabara moja, barabara maarufu sana kwa sababu ni moja ya barabara za zamani sana. Kwa hiyo yote ni Lumumba hii. Hapa maarufu sana kwa vifaa vya magari hapa. Watu wengi wanakuja kwa ajili ya vifaa vya magari. Gari yako ikipata shida ukija hapo unatengenezewa fast vitu vidogo vidogo kama taa nini na accessory mbalimbali za magari. Ukiingia kushoto hapo unaenda kukutana na soko la Kariakoo hapo. Hii yote ni Lumumba yote yote. Kushoto hapo ndo makao makuu ya CCM sasa. Hapa ndo makao makuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam hapa. Hapa ni mataa ya Lumumba hapa, mataa ya Lumumba na hii barabara ya nani ya Morogoro Road. Kwa mtu anaekaa Kimara, anaekaa Mbezi, anaona kuna hii tunaona ni Morogoro Road. Unaweza ukafikiria Morogoro Road imeanzia labda Ubungo au wapi, lakini Morogoro Road imeanzia mjini kabisa. Hii yote Morogoro Road kuanzia kote mpaka nani. Amevunja taa. Amevunja taa maana ukanigonga. Vipi mzee? Haina noma, haina noma, haina noma. Mafuta hapo.
Jamaa alinigonga hapo. Lakini hajaniumiza, uzuri hajaniumiza. Nataka kuingia sheli kujaza mafuta, lakini mafuta yenyewe kumbe nayo hamna. Sasa hapa ni mataa ya Muhimbili hapa. Ukienda hii barabara ya magari yanapotokea hayo, unaenda Muhimbili, lakini ukienda kushoto unaenda Morogoro Road. Hii ni Morogoro Road. Hapa ni Jangwani. Zamani hapa palikuwa watu wanafanyia mikutano ya dini, ya siasa, lakini sasa hivi kwa sababu ya maji, kwa sababu ya mafuriko, mara kwa mara kunatokea mafuriko, pameharibika sana. Zamani ilikuwa ni eneo ambalo watu walikuwa wanafanyia mikutano, ilikuwa ni eneo la wazi ambalo ilikuwa ni kubwa sana. Mafuriko yalikuwa hayatokei mara kwa mara. Lakini nafikiri sasa toka kimejengwa kituo hiki cha mwendo kasi hapa, kila siku ni mafuriko. Lakini sasa kuna project ambayo inafanyika ambayo wataweka daraja la juu hapa. Kwa namna moja au nyingine itasaidia sana kuondoa mafuriko. Na pia kuna project ya kupaendeleza hapa. Watu tunasubiria tuone itavyokuwa. Kwa hiyo yote ni Jangwani, yote ni Jangwani, yote.
Kuanzia hapa ni Magomeni, kuanzia hapa kote ni Magomeni. Hapa ni Magomeni Mapipa. Kama umeona hapa ni kituo cha mwendokasi cha Magomeni Mapipa. Kama ulikuwa mtu sio mwenyeji wa Dar es Salaam ulikuwa unasikia Magomeni Mapipa, basi ndo hapa. Hii yote ni Magomeni Mapipa yote. Hapo tunapofika hapa ni Magomeni Mataa hapa. Kama ukisikia mataa ya Magomeni ndo hapa. Na kwenyewe ni maarufu sana, watu wengi utasikia Magomeni Mataa, Magomeni Mataa ndio hapa. Ofisi ya manispaa ya Kinondoni ipo kulia, na hapa kuna soko la Magomeni hapa. Manispaa ya soko la Magomeni ni hilo hapo upande wa kushoto. Na hapa ni Magomeni usalama. Kushoto hilo gorofa kubwa ni magorofa ya utumishi hayo. Kwa hiyo yote ni usalama yote. Magomeni ni moja na maeneo ambayo ya mwanzo kabisa kuendelea, yani yalikuwa yameendelea Dar es Salaam. Watu wakazi wengi sana walikuwa, kwa sababu ilikuwa ni rahisi, sehemu kama Magomeni ilikuwa ni rahisi sana kwenda mjini, kwenda Kariakoo, kwenda wapi ambapo shughuli nyingi zilikuwa zinafanyika. Kwa watu wengi, wakazi wengi wa mwanzo wa Dar es Salaam wengi walikuja kujenga hapa haya maeneo ya Magomeni. Hapa ni Mwembe Chai, hapa ni Mwembe Chai hapa. Ndio makao makuu ya chama cha TLP hapo hapa. Na iko upande wako wa kushoto ndio kituo cha mwendokasi cha Mwembe Chai. Hapa tunaingia Magomeni Kagera. Hii yote ni Magomeni Kagera kuanzia hapa. Hapa na ndio kituo cha hapo ndio kituo cha mwendokasi cha Magomeni Kagera. Kituo cha basi cha Magomeni Kagera. Magomeni ni kubwa, sema ndio hiyo imegawanyika tu Magomeni Mwembe Chai, Magomeni Kagera, Magomeni Mapipa. Yo, lakini yote ni Magomeni. Hii yote ni Kagera, hii yote Magomeni Kagera yote. Hapa ni Argentina hii.
Hii kulia ni kituo cha mwendokasi cha Argentina. Huku tunaanza mitaa ya sasa ya Manzese. Na Manzese na yenyewe imegawanyika hivyo hivyo kama ilivyo Magomeni, kuna Magomeni wapi Magomeni, na Manzese na yenyewe imegawanyika, Manzese Tip Top kila kitu. So lakini yote ni Manzese. Hapa ndio kituo cha basi cha Manzese. Sasa Manzese center yenyewe ya Manzese ndo hapa. Ni moja, na Manzese pia ni moja ya maeneo ambayo yalikuwa yamechangamka mapema sana Dar es Salaam. Wakazi wengi wa mwanzo wa Dar es Salaam walikuwa wengi walikuwa wanaishi maeneo haya. Yalikuwa ni maeneo yamechangamka sana. Hii yote ni Manzese yote. Hii daraja la muda mrefu sana, hiki kidaraja cha watu kupita. Toka niko mdogo hiki kidaraja na nilikuwa napita hapa unakiona. Na nikishakiona hiki nilikuwa najua sasa nimeshavuka Manzese. Hapa ni mitaa hii ni Manzese Tip Top hapa. Hii yote ni hapa ni Manzese Tip Top, na kulia iko ni kituo cha mwendo kasi cha Manzese. Manzese Tip Top cha Tip Top. Hapa ni Urafiki, hapa ni mataa ya Urafiki. Ukisikia mataa ya Urafiki ndio hapa. Ambapo kulia kwao kuna viwanda vya Urafiki. Ni viwanda vya siku nyingi sana. Nao ni maeneo maarufu sana kwa Dar es Salaam.
Hii yote ni Urafiki. Maeneo haya ya Urafiki ndio maeneo hapa ya Urafiki utaona kuna magari mengi yanayoenda mikoani yana ofisi zao hapa. Ndio magari mengi yanaanzia maeneo hapa. Japo stendi kuu ya mabasi ya mkoani iko Magufuli kule, Magufuli bus stand, bus terminal, lakini hapa ndio ofisi nyingi za magari zinaanzia hapa. Kwa wakazi wengi wa Dar es Salaam wanakuja wanapandia gari hapa, wengine wanapandia Magufuli, lakini hapa ndio ofisi nyingi za magari zipo hapa, yanaanzia hapa. Ndio maana ukiangalia kushoto na kulia utaona kuna mabasi mengi makubwa ya mikoani. Hapa ni mataa ya nani ya Shekilango hapa. Haya ni mataa ya Shekilango na iko kulia ni kituo cha mabasi cha Shekilango. Hii barabara Morogoro Road, kwa mtu ambaye afahamu Dar es Salaam, kuhusu Dar es Salaam, hii barabara inatokea mjini kabisa katikati ya daraja ya Dar es Salaam na inaenda moja kwa moja mpaka maeneo ya Kimara, Mbezi mpaka Kibaha na kuelekea mpaka Morogoro. Ndio maana inaitwa Morogoro Road. Kwa hiyo yote ni Morogoro Road toka tumeanzia mwanzo mpaka hapa, yote ni Morogoro Road. Hapa ni Ubungo Plaza, upande wako kulia hilo jengo kubwa ni la Ubungo Plaza hilo. Na sasa hapa tumeshaingia Ubungo. Tunaingia stendi ya mabasi ya Ubungo. Naamini utakuwa umefurahia video hii na umefurahi, umeenjoy. Kumbuka kusubscribe katika chaneli yangu. Mpaka wakati mwingine, nashukuru sana.